Ni kwenye eneo wanakofanyia kazi yao ya kuwatia ulimbwende kina dada wanaotafuta huduma hizo.
Mi naweza sema hakuna kazi ya mwanaume na mwanamke. Si hata siku hizi hata unaenda unapata mwanamke ako kwa mjengo, mwingine anaendesha gari, hata wengine hata huwa tunasikia wanaendesha ndege, ndio hatujawahi waona, lakini hata ukiangalia kwa simu tunawaona. Kwa hivyo job ni job, si ati ubague kazi ati hii ya mwanamke ama kama wewe ni mwanaume useme hii ya mwanaume. Hapana, wewe fanya kazi yoyote ile ya muhimu ni upate ile riziki yako, kwa sababu ile riziki yako ya kila siku, kwa sababu ukikaa chini useme hasa utangoja, hata kama umesomaje, useme utangoja hadi ile siku utaitiwa job, hakuna mtu atakuja kuambia kuja nini. Unajua kule majob watu wengi kitambo uandikwe ni corruption nini, toa hii, toa hii, tunataka hii, tunataka hii.
Licha ya kudhaniwa na wengi kuwa kazi ya kina dada, vijana hawa waliamua kujitosa katika biashara hii ya kutia urembo kwenye kucha, kuchanja nyusi za macho, miongoni mwa huduma zingine.
Mimi niliamua kufanya hii job kwa sababu watu wengi huwa wanaona hakuna job, na mi chenye natambuanga tukua kwa hii dunia, job ni job, job ni job. Hata upate kazi aina gani, hata kama unakuanga choo, hata kama unafanyanga nini, kazi ni kazi, bora pesa, kwa sababu hiyo pesa already ukipata huwezi jua imetoka wapi ama imetoka wapi. Pesa ni pesa kama ile ingine.
Nia yao ya kupata riziki kwa kuwahudumia wateja wao ambao ni kina dada haijawatoka licha ya sauti kinzani zinazotoka kwa wasioridhika na kazi yao.
Relationship yangu ya customer inakuanga ni akuja niambie chenye anataka, nimserve vizuri, akiniambia si nzuri, yani tu ni mchukue venye yeye yako tu, kwa sababu kila mtu huwezi pata ni the same. Unapata huyu ni wa kisirani, unapata huyu ni mpole, huyu mwingine ako hivyo, inabidi uchukue mtu venye amekuja, kwa sababu wewe kuna chenye unataka ndani yako.
Ikiwa ndiyo changamoto wanayokumbana nayo, bado kuna vizingiti vinavyoonekana kuhitilafiana na kazi yao.
Changamoto ni mingi, kama kanjo, kama makastoma mwingine anakuja anakuambia ukifanyia hii kitu atakupatia hizi pesa, atakupatia hizi, inabidi tu msikizane na wao. Hasa hapo pesa za zingine ndio panakuanga changamoto, kwa sababu unaweza pata mtu anataka kulipa 50 bob akuwa mpako na amechorwa, na si yatu unajua ni so, inabidi unamuelezea vizuri hivi na hivi, akikataa unampaka tu na hiyo na hiyo mambo inaisha, unapata kitu kidogo tu, kwa sababu si watu wote wanaweza nunua.
Tofauti mwingine anakuja hapa unampaka, anakuambia sina pesa ya kulipa, unaona. Mwingine mnapatana 50 anakuambia niko na mbao. Mwingine unampaka mmeo analeta shida, kwanza anakuambia huku ana ruhusa ya kushikashika mke wake, unaona. Yeye mwenyewe ndo amekuletea job.
Kazi yangu ni ya hustler, na tuna hustle. Saa zingine kuna kujanga mvua hapa, saa zingine mafuri inatusumbuanga.
Na kwa kuwa mzigo wa mwenzio ni ganda la usufi, watatu hawa wameandika ukurasa mpya, watatengeneza kucha kwa hisani ya tajriba yao.
Siku zinakuanga, unajua tuseme leo umefanya 500, kesho unaweza fanya dhao, kesho kutwa ufanye so, inabidi tu unachukua tu penye iko tu penye inaendelea. Usiseme ati mbona leo nimepata so ati uanze kushikwa na ile kisirani nini nini, hapana. Ile chenye hiyo kazi tunafanya ni kuamini huyu ako juu ndio anatusaidia, kwa sababu ukiamka kwa nyumba haujuangi mahali wewe unajua unaenda kupaka Cutex, haujui utapaka nani. Hakuna mtu amekupigia simu akakwambia ati nitakuja leo nipake ama nini nini, hapana. Wewe unakuja tu unaangalia mtu, unamuita, akikuja sawa, akikataa sawa. Lakini chenye tunakuanga nayo mingi sana ni imani. Ukiamka asubuhi unakuwa na imani utapata kitu unaweza kula.
Saa ingine wenye wanaongeanga ni kama wanakuambia we akili yako haiko poa, umekuja hapa maybe nia yako si kupaka Cutex, una nia ingine na hizi mabibi zao ama wanawake wenye wako area. Unaona? Unajua sasa hapo ukileta maneno mingi itakuwa shida, na unajua sasa mimi niko kazi, sasa vitu kama hizo mimi wingi no.
Watatu hawa wameifanya kazi hii kwa zaidi ya miaka 3 na wana matumaini kwamba watafaidi jamii katika siku za baadaye. Joy Nzula, Undugu TV.